Kama unaandika, andika
If you are writing down, write
namna ya kutumia toba
how to use repentance
ama nguvu ya toba
or the power of repentance.
katika kuumba upya moyo ulioharibika. Kama umemsikia mtumishi wa Mungu aliyoondoka kuwaandaa hapa,
If you heard the minister of God was preparing you here,
amekuambia sababu ya kuwa na makusanyiko ya utakaso.
he mentioned reasons for having gatherings of sanctification.
Mojawapo ni kwa ajili ya kuanzisha mahusiano na Mungu,
One of them is to start a relationship with God.
kurudisha mahusiano na Mungu,
Another to restore relationship with God.
na zaidi ya yote kuimarisha mahusiano na Mungu.
And above all, to strengthen relationship with God.
Sasa unisikilize.
Now listen.
Kwa nini kinaitwa utakaso?
Why is it called consecration?
Kama umeokoka na unajua kwa habari ya maombi,
If you're born again and you know about prayers,
lazima utagundua kuna maombi yanaitwa maombi ya utakaso.
you must know there are prayers called the prayers of sanctification.
Kuna maombi yanaitwa
There are prayers called
maombi ya utakaso.
prayers of sanctification.
Sasa utakaso uko kwenye maeneo mengi.
So sanctification is in many areas.
Utakaso unaweza kuhusisha utakaso wa fikra.
Sanctification, it can involve consecration of the mind.
Na nikukumbusha kwamba mawazo yakiwa matakatifu,
And let me remind you, when your thoughts are holy, that is again holiness.
huo ndio utakatifu pia. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuwa na kitu kinachoitwa utakaso, lakini ukawa ni utakaso wa kifikra. Kwa hiyo huo nao naweza nikaufundisha kwamba kuna utakaso wa kifikra. Tunapozungumza kutakaswa fikra, kuna maanisha nini?
So there is a sanctification of the thought. I can teach that. What do we mean by sanctification of the mind?
Kuna watu ambao wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini mahali ambapo shetani anatumia nguvu kubwa ni kunajisi fikra zao.
Some people are serving God. They use a lot of strength to love God.
Nisikilize kwa makini.
But Satan used their mind to defile their mind.
Na wengine si tu kunajisi fikra zao, wengine shetani huwa anawaondoa kwenye focus, kwenye fikra zao,
Some people, not only defiling their thoughts, Satan can take them out of their thoughts.
anakutoa kwenye mwelekeo.
Satan take you out of the alignment.
Na wewe ukawa unafikiri ya kwamba unapoelekea ndiko kwenyewe, lakini kumbe ufahamu wako umeshaondolewa. Unahitaji utakaso wa fikra.
And you think where you are going, you are right, not knowing that you've been derailed. You need sanctification of the thoughts.
Biblia inasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafate akili zao wenyewe, wayafanye yasiyowapasa.
The Bible says,
Kuna mahali pengine ambapo Mungu huwa anatunzwa ni kwenye fikra za mwanadamu.
there's a place where God is kept, that is in the thoughts of men.
Nikukumbushe, mawazo yakiwa matakatifu
Let me remind you, when the thoughts are holy,
ni sehemu.